Of even how to survive politically. That is why kuna watu wengine hapa mmesema in passing. Me, I want to say, and in particular, I want to defend my brother Junet. I want to defend him for this reason. Sasa wewe mwenyewe, wewe pale ulipo nyumbani kwako, ukiwa na mtu ambaye yale yanayosemekana yamfanya, sijui mtu amfanya, bado utakuwa naye wewe? I mean, Baba died when Junet was still was very close to him. So how come now all of a sudden ndio mkuwa mbaya tena, tumuita mshenzi, tuita nini? Na ni kuangusha watu hapa. Baba hajawahi kusema nitakufukuza. Wewe ni nani unaniambia utanifukuza? Ama utamfukuza mwingine? Sivyo? The worst Baba ever said in any political discussion is that if you want to go, you can go, but you'll suffer consequences. Hajawahi kusema wewe enda. Ama mjamsikia hivyo? So kuna watu na madharau mengi mengi ambayo haina maana. And I want to tell you, Governor, you've challenged me. Governor, wajua umeni challenge. I want to tell you, we are ODM and ODM is us. Umeelewa hiyo? We are ODM and ODM is us. Sasa wale ambayo walisema Hassan Joho akichukua watakuja ODM wajipange. Asha, msikie hiyo? Sivyo? Na mambo tu ni mengi, lakini mimi sitaki kusema sana. Nataka today for me was that day where I will spend time, sit down and listen and listen to speaker after speaker who has had a relationship in one way or another, whether politically or not, with one Raila Odinga. They never had that opportunity to share what's in their hearts. Unajua kama mzee familia ya Bambaulo, familia ya Bambaulo walikula chali na Jaramogi. Kwa watu ambao wajua maana ya chali, huo ni udugu. Sasa katika mazishi mlisikia Bambaulo akitajwa ama akisema? Leo anasema kusema, na bila shaka Mwabuda na mimi pia si ninasema, si mimi pia ninasema. Na Fikirini, janja huyu Fikirini alitupangia huyu kule Malindi. Fikirini alikuja akajaribu ataka kusema, jamaa akamkanyagia, useme wewe kama nani? Kaa chini kijana. Oh, kae chini, ngojeni. Akatoka bomba mbio mpaka university, na kwa sababu alikuwa kiongozi ya wanafunzi akawatoa nje pale, wakajaa. Alafu sasa baba yuaja na grupu laje, anatokea from nowhere, gari si ile gari ulitoa wapi wewe? Maana kulikuwa huna gari wewe. Mara tu ibidi baba asimame. Akisimama wale comrades, Fikirini, Fikirini, Jacob, akabidi apewe. And he seized the moment. From that day, baba hajakuacha wewe. And I'll tell you something, Jacobs Fikirini. You know, I called you to tell you to apply for PS. And let me tell you now, wacha nikwambie ile siri. Nilienda kuuliza baba, kuna PS zinakuja. Unaonaje kijana wako Jacobs Fikirini? Akaniambia, huyo ndio muhimu kabisa huyo. Mtafute apply. So mimi nilikuwa messenger. The guy who really gave me the job is Raila Amolo Odinga. And you must appreciate him and celebrate him. Ama wewe unajua jamani, nyinyi muona mzaha. Kwanza atoka Bamba huyu. Atoka mbali. Pili maskini. Huyu atoka familia ya maskini. Ansoma kwa kusuasua. Tatu, miaka 29 huyu. 29 years old. Wewe imagine una hope gani wewe miaka 29, mtu atoka mashinani, mfuko ndio huo, umtegemea Mung'aro na kazi yake. Then all of a sudden you are made a principal secretary. Na nani? Raila Amolo. Kuchangia kwa nani? Hassan Ali. Hey!
Samoei